Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mimi wakati niko pale Endumandali, madaktari wamenyosha mikono wakasema sasa hapa basi, maana wamepima ngoma imegoma, wanacheki figo zote zimesha feli, hazifanyi kazi, kongosho halifanyi kazi, sukari iko 34 mwilini, sumu ziko 850. Kwa kanuni wa daktari wanasema sumu zinakuwa kati ya 40 mpaka 60. Mimi na 850. Yaani ni mtambo wa sumu. Yaani kama visumu vyako vimepungua pungua ukija kwangu na kuconnect. Profesa Kaushiki akanyosha mikono akasema sasa basi. Akamuita dada yangu na mke wangu akaambia sasa hii mitambo tunaistopisha. Kwa sababu hapo hamna, mnaona hiyo nafanya fanya hivi, sio yeye. Ni mitambo, yeye kazima. Ndio maana mimi naambiaga watu, mimi nakushangaa. Unajua kuna watu wengine unakusia mimi, yaani wewe unaongea tu hujui kufiwa. Hujui kufiwa. Ha? Mimi mwenzako nimefiwa na babu yangu mzaa baba. Nikafiwa na bibi yangu mzaa baba. Nikafiwa na babu yangu mzaa mama. Nikafiwa na bibi yangu mzaa mama. Nikafiwa na mama yangu mzazi. Nikafiwa na baba yangu. Alafu nilipooa nikafiwa na mwanangu wa kwanza akiwa na miezi 10, mtoto wa kiume, kaondoka. Alafu nimeenda nikafa mwenyewe. Sasa utaniambiaje? Na uzuri wa msiba, mfariji awe aliyefiwa. Wengine mnaenda kufariji hamjui. Utasikia nyamaza. Wewe hujafiwa wewe. Hujafiwa. Nyamaza. Na unalia kama hujaokoka, nyamaza. Hujafiwa. Mfariji mzuri ni ile amepita kwenye changamoto. Sasa mimi naweza kukufariji vizuri. Sasa nimepita changamoto zote mpaka ya kwangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikazima mwenyewe I say. Yaani niko hapa kwa sababu ya muujiza yani. Unanielewa? Haleluya. Yaani yale yaliyoshindikana, yaani wanadamu waliposema hapa basi, Jehova yule aliyeushinda ulimwengu akaambia madaktari kaeni pembeni. Sasa akaingia Yesu mwenyewe. Akaingia Yesu mwenyewe aliyeushinda ulimwengu. Sasa ngoja nikwambie, wakati kitu ninachokumbuka, nakumbuka tu hiki, haya ndio nayokumbuka, nakumbuka, na haya ndio yanaonipa uhakika, yanaonipa uhakika kwamba mimi nilizima na niliondoka kwenye ulimwengu huu ulioharibika. Nisikilize. Ghafla wakati nikiwa kwenye hiyo hali ya kuzima hiyo, nilijikuta niko nimetokelezea kwenye barabara ambayo wakati fulani napoendelea kutembea kwenye wokovu, nikikutana na majaribu, nikikumbuka ile barabara inanipa hamu ya kukazama, ya kusema hapana, hapa lazima niendelee kusimama ili barabara niliyoiona ile niendelee nikaje kuiona tena. Wapendwa, nimeangalia, nisikilize, nimeangalia mitaa ya New York kwenye TV. Sijaenda baba. Sasa jamaa alienda, sijaenda. Nimeangalia mitaa London kule, ukiangalia kwenye TV mizuri. Sijaona barabara nzuri kama niliyoiona. Sijaiona. Yaani barabara zote ni hakuna, yaani ni kama hakuna chochote. Alafu mandhari ya ile barabara, ile hali ya ile barabara, wapendwa, sioni duniani. Yaani wapendwa, nachoweza kusema kazana tuingie mbinguni wapendwa. Kazana tukamuone Yesu. Ni kweli sio tutafutwa machozi. Tukianza kukanyaga zile barabara, machozi automatically yatakauka yenyewe. Napita kwenye ile barabara nakwambia, na raha ya ajabu, furaha ya ajabu. Yaani najisikia raha ndani ya moyo wangu. Natembea afu niko peke yangu. Alafu wakati naenda ninaona bonge la jiji la ajabu. Yaani wapendwa, lile jiji sijawahi kuliona chini ya jua, wala kwenye TV wala wapi, wala kwenye YouTube sijawahi jiji la ajabu. Alafu mandhari yake jinsi ilivyo, yani haielezeki, siwezi kuieleza. Wakati naenda ghafla nikaona limsalaba likubwa limekuja mbele yangu.
Likanikinga wa. Sasa liliponikinga nikaanza nachuchumilia mpaka vidole, najaribu kulisogeza namna ili liondoke niendelee na ile safari. Sogeza namna hii nashindwa, kila nikisogeza niko ndani amezuia jamani, nalia machozi, ondoeni huu msalaba, ondoeni msalaba, ondoeni. Akatokea kijana mmoja mzuri wa ajabu sana, amevalia nguo ambayo sielezei jamani. Akaniambia, Emmanuel, unaenda wapi? Nikasema niondole ili msalaba, toa hili. Akasema nauliza unaenda wapi? Nikasema toa msalaba, nitakuonyesha. Kuna sasa sema wakati wa kwenda kule bado. Nikasema hapana, tayari ndio maana nimekuja huku, naomba uniondolee. Akasema nimesema wakati wa kwenda bado, vita ni vyangu, nimepigana, nimeshinda. Nikasema hapana, ni kama umeshinda, si umeshinda, nitolee msalaba, nitolee msalaba niende kule. Akasema sikiliza Emmanuel, na kazi na wewe. Alafu wakati tunabishana akaingiza kwenye ile nguo yake, alitoa Biblia moja mpya sana, akanishikisha akasema, vita ni vyangu, nimepigana, nimeshinda, nenda kanitumikie. Ile nenda kanitumikie, nafumbua macho mpwa, alafu sielewi hata mahali niliko. Mimi niko pale nashangaa na nauliza, Yesu, hapa wapi? Dadangu ananichukulia mashuka ya Ndumanda, anasema soma hapo. Network zimekata hata sijui kusoma. Nisikize mwenzako, nilianza kuongea, kusema, kutembea, kila kitu nilianza kama mtoto mchanga. Kila kitu. Sielewi kichwa tu. Yaani nimeanza Ndio maana nikifika hapa nikimwona mtu anacheza na wokovu napata shida naye sana. Simuelewi kwamba anaelewa anachokifanya. Hivi kuna nini hapa duniani kilichosalia ambacho kinakushangaza wewe mpaka kiasi cha kukosea Mungu wako? Ni nini? Ni nini? Hao warembo. Hao warembo unaowaona leo hawapo kesho. Yaani nataka nikwambie, ni kufumba na kufumbua, hutawaona tena. Hutawaona. Usitishwe na maumbile ya wadada, nakwambia kweli. Wala usitishwe na maumbile ya wanaume. Nakwambia kweli. Nakwambia jenga hofu ya Mungu ndani. Mungu atakushindia na kila hali utakayokutana nayo, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu kina asili ya kushinda. Mimi sikutegemea tena kwamba nipo duniani tena. Lakini kwa sababu ya ule uzao, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ule uzao Mungu alinishindia. Leo niko mahali hapa. Leo mke wangu alitakiwa awe anaitwa mjane huu mwaka kutoka 2016. Huu utakuwa mwaka wa 4 wa ujane wa mke wangu. Na mke wangu alichafika, alikamata neno na moja tu, mume wangu hatakufa bali ataishi. Wakati ngoma imezima. Na unajua ukiona malaria kidogo na kuchangalia kumeanza kuja, unasema mume wangu nakufa. Hivi aliyokuambia kuumwa ni kufa nani? Lakini pia ni nani anajua siku ya kufa? Nani anakuambia kufa? Nakufa mume wangu. Kufa mume wangu. No. Mume wangu, naomba nikwambie kitu. Mimi nakufa. Usifanye haraka kuoa. We nenda wewe. Nenda wewe. Mambo ya kuachana usia wa kijinga. No. Tusifungane. Unajua mume wangu, mke wangu, sikiza mke wangu. Mimi ndio naondoka mke wangu hivi, ndio naondoka. Naomba niangalie watoto wangu, alafu usifanye haraka kuoa. We nenda mwenyewe. Swala la nini kitatokea huku nyuma sio kazi yako. Tusifungane. We nenda kwa amani tu. Nilikupenda lakini si Bwana anakuchukua sasa, nafanyaje? Nenda alafu niache na mimi, Bwana ataamua. Kuna wanaume wengine wanawaacha wake zao makongwa, usioelewe haraka, alafu iweje akianguka? We vipi? We nenda kwa amani tu. Tusifungane. Kama alivyokupata wewe, kama ulivyompata yeye.
Mwachie Mungu tena. Haleluya. Kilichozaliwa na Mungu na asili ya kuushinda ulimwengu. Haleluya. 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 Kama umezaliwa na Mungu hakuna kushindwa. Ila kama hukuzaliwa na Mungu, kushinda ni lazima. Kushindwa ni lazima. Bwana Yesu asifiwe.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.